UCHEBE Yanga. Jana kuna tukio ambalo lilitoa taharuki kidogo baada ya kuona mchezo umetamatika. Shomari Kapombe jezi nambari 12, lakini jezi hiyo ilikuwa imevaliwa na Feisal Salum Feitoto, jezi ya Simba, jezi nambari 12. Lakini kinogesho zaidi, Feisal alikwenda mpaka kwenye jukwaa la klabu ya Simba kwa mashabiki, akapiga selfie na mashabiki wa klabu ya Simba. Watu wakasema sasa inaonekana kijana ile ndoto ya kuelekea unyamani inakaribia. Kwa picha ile ya Feisal akiwa jezi ya Simba anapiga selfie na mashabiki wa klabu ya Simba, ilikupa picha gani? Je, ni kawaida ama kweli kuna ndoto inaweza katokea ya Feisal kwa Simba?
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Niambie vingi.
Sawa. Hawa jamaa unajua tukizungumzia nifafanue kidogo hapa vizuri.
Fafanua.
Klabu ya Yanga inamiliki mashabiki pamoja na wanachama.
Okay.
Ila wao wanamiliki mashabiki tu. Umenielewa? Nataka Hawana wanachama.
Hawana wanachama?
Hawana. Madunduka si hawana wanachama. Klabu ya Simba haina wanachama.
Inawezekanaje?
Mimi nakwambia.
Mkutano mkuu wanakwenda wanachama wao pale.
Ngoja.
Sawa,
Wanaenda mashabiki. Yaani baadhi ya mashabiki ambao tuseme, unajua timu ya taifa Taifa Stars Ina mashabiki.
Taifa Stars. Naifahamu. Basi.
Haina wanachama.
Ndio.
Unajua hiyo?
Kabisa.
Ina mashabiki haina Umenielewa?
wanachama.
Ndio maana huwezi ukaambiwa kwamba mwanachama wa timu ya taifa
Kabisa.
unatakiwa uchangie kiasi fulani.
Kabisa.
Kuna mkutano wa mashabiki
Kimataifa. Hapana.
Hamna. Kwa sababu gani?
Timu ya taifa.
Timu ya taifa ifanye vibaya, ifanye vizuri, ni yetu.
Yetu.
Ni yetu. Ndio maana hata ndugu zetu hao wao hawana sehemu ya kutoa maoni.
Mkutano mkubwa.
Ngoja nikwambie.
Na ngoja.
Umenielewa?
Nakuelewa shehe.
Timu ya taifa ina viongozi wanaohusika kuratibu nini
Timu ya taifa
na kutoa maoni huko nini kifanyike.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na wanapitaga kama waandishi kama hivi, mnakuja huku una ehe, wewe una maoni gani kuhusiana na timu yetu ya taifa?
Nauliza kuhusu timu ya taifa?
Unatamani kitu gani kifanyike? Kwa yale maoni ya sisi tunayotoa huku kwenye mitandao, ndio wanakaa nasikiliza, UCHEBE aliongea point ya kujenga timu yetu, tufanye moja mbili tatu, tulitumie.
Kwa Simba wao hawana wanachama kwa tafasiri yako, Simba ina mashabiki.
Hawana.
Kwa Mo Dewji ni shabiki.
Ni shabiki.
Azim Dewji ni shabiki.
Ni shabiki.
Murtaza Mangungu ni shabiki.
Ni shabiki. Na ndio maana ni shabiki.
Ahmed Ally ni mshabiki. Kwa nini iko hivyo?
Umenielewa? Ipo hivi. Umenielewa? Mimi nina kadi ya wanachama ambayo iko ndani ya mabadiliko ya klabu yetu. Na ndio maana mimi naweza nikaenda kwenye tawi nikaonana na kiongozi wangu mkubwa, nikatoa mawazo yangu na nikamwambia naomba uwakilishi wako. Au mimi akiona mimi nafaa kwenye mkutano mkuu naenda natoa mawazo yangu. Umenielewa? Na kuna utaratibu kwamba katika tawi lazima waende watu wangapi? Ndio taratibu ya wanachama.
Sasa kwa Feisal kuvaa jezi na haya yote yanahusiana vipi?
Na ndio maana nitaka nikwambie kwamba unakumbuka kuna kipindi kulikuwepo na mkutano wa mashabiki wao, aliletwa nani kupiga kampeni kutoka nje?
Manzoki.
Unakumbuka? Umekumbuka?
Nakumbuka Manzoki alikuja.
Mpaka leo yuko kwenye ardhi ya Tanzania anacheza, ila mashabiki wao mpaka leo nani amesimama kuhoji?
Hapana. Hapana.
Nani amesimama kuhoji?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ndio maana hapa nyuma tumesema sana kwamba wasimame kwenye jambo hili, wanawachanganya mashabiki wao.
Moya.
Mpaka sasa hivi sasa hawaelewi, wameongezewa la tatu.
Lipi?
Ile la Feisal.
Kwa sasa kuna kupigania ubingwa, kujenga timu na sasa na Feisal kuvaa jezi ya Simba. Kwa Feisal hili la kuwaje hili la tatu?
Jambo la tatu. Ndio maana ipo hivi kwamba sasa hivi wamehamisha sasa kwenye kujenga timu, kwenye kutaka ubingwa. Wanajua watu wataanza kusema mbona vitu hivi vinaenda vice versa. Umeelewa? Wameleta kwamba waanze kujadili kwamba Feisal anaenda kucheza pale.
Wewe huoni Feisal kama anaweza kucheza Simba?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Ngoja nikwambie uhalisia. Hivi Feisal ametoka kwenye klabu ya Yanga.
Ambayo imekuwa mabingwa mara ngapi?
Mara tatu mpaka sasa.
Na hii tunatafuta mara ngapi?
Mara ya nne tunatafuta.
Hapo atoke kwenye klabu ambayo imekuwa mabingwa aende kwenye klabu ambayo haina mipango. Haina mipango na uhakika kuwa bingwa hawajui ni lini. Unamwona anakuwa ni mjinga kiasi hicho.
Simba wanania ubingwa wa ligi kuu na wanania ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Bado ndoto za ubingwa zipo hai au Sawa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Natakiwa ujue kitu kimoja. Umenielewa?
Sawa.
Huku hawawezi kuchukua.
Ligi kuu
Hawawezi kuchukua.
Sheikh. La uhakika ni kifo tu duniani. Kifo ndio cha uhakika yani.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Lakini ukaa na njaa na kula
Naomba nikwambie, naomba sijui umeona mapenzi ya Billnass na Nandy?
hawezi. Nimeona na Aziz Ki na Mobetto pia nimeona.
Ngoja tuzungumze kwanza huko na Nandy.
Ya Billnass na nani? Nimeona.
Umeona? Umeona yalivyoshibana?
Vibaya mno.
Unahisi ni nani wa kutenganisha wale watu?
Sidhani.
Basi ukisikia Billnass na Nandy wameachana, Simba utasikia huo mwaka anakuwa bingwa. Na siku ukisikia Diamond katangaza kwamba huyu ndio mke wangu wa milele na kaishi naye zaidi ya miaka 10, mimi nakwambia ndio siku hiyo hiyo ujuage Simba anakuwa bingwa wa nchi hii katika ligi kuu.
Kwa Diamond akimuoa Zuchu wakakaa miaka 10, tafasiri Simba anaweza kuwa bingwa.
Anaweza kuwa bingwa.
Aziz Ki Mobetto.
Acha kwanza.
Tuache kwanza. Hii bado moto.
Tumeweka break. Tumeweka break tena ya moto moto. Unajua tukimzungumzia Hamisa Mobetto na Aziz Ki wanatuita tunadharau. Umenielewa? Mimi nishawaambia kitu kimoja. Sisi wana Yanga pale Simba ni maskani kwetu. Pale Simba ni maskani kwetu. Tukihitaji kitu chochote tunakifanya kwa wakati wowote na hakuna kutuzuia. Niwe nataka mchezaji nitamchukua. Niwe nataka ushindi kwao. Umenielewa? Nachukua. Nikitaka mke nachukua. Kama sasa hivi kuna mtu ambaye mnamuona ni mzuri, ni mzuri baada ya kutoka Hamisa Mobetto, tuambieni tumchukue.
Kule Simba. Nasikia kuna si Gigi na Pacome nasikia, mimi sina sifahamu sana.
Au achana nao bwana, Gigi achana naye.
Tuachane naye.
Huyo Gigi achana naye.
Tuachane na Gigi kabisa.
Wewe Pacome, wewe Pacome akamchukua Gigi na.
Mtandaoni kuna waka moto.
Wewe. Nao Simba wanataka kututambulisha nani?
Kwa sababu tunachukua nyie wake.
Tuletee mke wa maana bwana. Aliyenyoka fame fame.
Hamisa Mobetto amenyoka.
Amenyoka. Hata Marekani wanamjua wewe. Ala. Sasa unatuletea wewe.
Mchezaji mwenzako Marekani namjua yule.
Naye leta fame. Imo kwenye mstari. Leta imenyoka hivi.
Kwa mkitaka ubingwa Simba mnaenda mnachukua, mkitaka mchezaji mzuri mmechukua Chama, mmechukua Mkude, mmechukua, na mkitaka mke pia.
Tunapita nayo. Ndio maana tunachukua.
Na kama kuna kabakia mke mwingine,
Wewe tuambie bwana kuna mke huyu hapa mzuri.
kuna mwanamke mzuri Simba kabaki huyu.
Tunamchukua, tunamleta huku.
Sasa Simba anabaki na nini Sheikh?
Ndio maana nimekwambia pale ni maskani kwetu.
Kwa Faisali hawezi kwenda Simba.
Ndio maana nimekwambia sio nielewe vizuri.
Na kuelewa uzuri.
Kama Faisali sasa hivi alipo pale amehusika kwenye matukio ya kuficha haya mambo haya, kwamba kujenga timu na kutaka nini?
Mawili.
Ubingwa.
Propaganda.
Propaganda kama za Manzoki.
Mashabiki msije kelele, mwangalie Faisali anakuja.
Anakuja watu wote, unajua wale ni mabumbuwazi wale.
Wale, wale.
Umenielewa? Ni mazoazoa. Bendera kufuata upepo. Upepo ukipuliza huku anaenda.
Imo.
Akipuliza huku, wakirudisha huku, ikiganda wakiweka chuma na yenyewe inaganda hapo hapo.
Imo. Imo.
Umenielewa? Ndo akili zao wale. Kung'anua mambo hayajui. Mimi nimewapa kodi mapema.
Kwamba
Swala la kuwa bingwa ameshalijua.
haiwezekani.
Haiwezekani. Hata wangelala kwa mganga gani, haiwezekani. Sasa ni ndoto.
Tarehe 8 kushinda.
Ni ndoto.
Wao wanateka.
Ngoja nikwambie.
Wanaua, wana kamera.
Sikiliza. Ngoja nikwambie. Umenielewa?
Wana Mpanzu.
Hivi unakijua kiroboto?
Kagoma.
Unakijua kiroboto?
Kale
Kadude fulani kana kuaga mwisho wa siku kana kwanza funza sijui.
kanasumbua sana.
Unawajua wale wadudu?
Ndio kama umefuga ng'ombe hapa mashambani kama utakuwa unajifahamu.
Ndio wanaporuka ruka pale.
Kwa wale kiroboto.
Ta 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 ta.
Wao wamesema ni nyuki, wao ni nyuki.
Sikiliza. Nyuki wa nani?
Yaani wao ni Simba ni nyuki.
Ngoja, ni nyuki wa nani? Ni nyuki wa nani?
Sasa nataka nikuulize swali vizuri tu.
Niulize, niulize.
Toka dunia imeumbwa, ulishaiona simba anaishi kwenye nyumba?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Sasa huyu ni simba gani wa kuishi kwenye nyumba? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nimekwambia timu ya taifa ina mashabiki, haina wanachama.
Simba
Ina mashabiki, haina wanachama.
Kwa Simba kimataifa.
Sana timu ya taifa tu.
Simba sana kimataifa.
Ni sana timu ya taifa.
Kwa nini Simba sana kimataifa?
Yaani unajua ukiwa umefanya kazi zako umechoka au huna shughuli nyingine, kwamba unasikia timu ya taifa leo ina friend mechi au ina mchezo wa kimataifa, unaenda kuisupport utake usitake, kwa sababu ndo taifa lako
Kwa Simba ni sawa
na timu ya taifa, na ndio maana hawana muda hata kuhoji. Unajua sisi wana Yanga kama kuwabeba tunawabeba sana, na hizi fadhila wanazotupa na sisi tunawashukuru. Unajua mpaka sasa hivi niwaulize wao, mpaka sasa hivi Yanga, kwa mfano Yanga sasa hivi mkimhitaji Ally Kamwe, mkihitaji Engineer Hersi, sio Privadinho, kiongozi wa mashabiki na wanachama, mnaenda kumhoji wapi?
Makao makuu klabu ya Yanga Jangwani hapo
Wapi? Umeona? Tuna jengo la kwetu. Tuna jengo la kwetu.
kwenu.
Ukienda pale, unapoingia tu unakutana na makombe yetu yote.
Kwani Simba hawana jengo? Si hapa Msimbazi, ukishuka hapa chini Kitandani Msimbazi ni pale.
Ngoja nikwambie. Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua nyinyi ndio mnawapotosha.
Ala.
Umenielewa?
Sisi tena.
Ile jengo toka sisi tumechanga fedha zetu tumewajengea. Umenielewa? Tukawaambia na nyinyi ndugu zetu muishi hapa. Umenielewa? Muishi. Ndio maana hatukutaka tuishi mbali na mai wetu. Hatukutaka tuishi mbali na nani?
Na mai wetu.
Na mai wetu. Tukamjengea jengo. Umeshaiona limepakwa rangi? Toka tumewajengea.
Alijipaka rangi ile.
Halijarudiwa rangi. Umenielewa? Hamna maboresho yoyote. Sasa nataka nikwambie hata hivi vikombe walivyowahi beba.
Sawa.
Walivyowahi beba.
Waibe.
Hivi vikombe vipo kwa mtu mmoja.
Nani?
Kuna mtu amehifadhi tu nyumbani kwake.
Nani? Nani mtu mmoja za chini?
Sasa na za chini chini. Umenielewa? Kwamba
Usicheke hivyo, wenzako kwenye matatizo.
inabidi nicheke, hamna namna.
Ah, sare sare imeongea.
Ngoja, unajua nini? Kitoto kinaamka na fujo fujo zake. Kinaamka mmevunjika, anaokota tu anaweka.
Kwa nani?
Ulishaenda kuwahoji kiongozi yeyote kayaona makombe yao?
Kule Masaki, makombe yapo Masaki, nimeshayaona mimi mara nyingi naenda pale press za Simba pale.
Ngoja. Masaki nyumba ya nani?
Ofisi za klabu ya Simba.
Ngoja, nyumba ya nani?
Sasa nyumba sifahamu, mimi sio mnafiki bosi.
Ngoja kwanza. Nyumba ya nani?
Mwenye nyumba simfahamu. Ila anajua zile ofisi za Simba.
Ndio maana nakwambia. Umenielewa? Hawa jamaa ni yani tunaita ni mazoazoa. Hata kufikiri hayajui. Tumewajengea jengo hapa. Tumewapa kwamba jamani mboresheni, mweke ofisi, wamepangisha hapa. Haya, hizo mnazochukua kodi, boresheni jengo. Hoi.
Hoi.
Haya, wanaenda kukaa kwenye nyumba ya mtu.
Nenda kwa nyumba ya mtu. Eh bana, ngoja kwanza, usitupeleke haraka.
Wanaka
Hapa imeandikwa Young Africans, Young Africans, tafuta Sports Club iko wapi?
hii hapa SC.
Ah, Sports Club mwaka 1935 Tanzania. Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Asalamu alaykum.
Umeelewa? Na hii unajua daima mbele nyuma mwiko tulianzia wapi? Umenielewa? Mwaka 89 tulitaka kuwa na mpasuko mzito baada ya kuwabeba jamaa wabaki ligi kuu. Wabaki ligi kuu wasishuke daraja.
Ligi kuu wasishuke.
Tukawaambia kwamba jamani tunatakiwa tufocus mbele, tusiangalie nyuma.
Ndio mwanzo
Ndio mwanzo wa daima mbele nyuma
mwiko. Hebu simama Rick Ross. Simama, simama Rick Ross. Bwana wewe ni shabiki wa klabu ya Yanga. Mwananchi wa kulia lia na kugaragara na kugaraguka. Alafu hapa ni ofisini kwake ukiwa unatafuta huduma za simu, huduma za vifaa vya electronics ikiwa inamaanisha PC ama kompyuta ama laptop. Ukifika maeneo haya ya Uhuru Plaza, si ndio?
Yes. Yes, Uhuru Plaza.
Uhuru Plaza Dar es Salaam Mzizima, unaweza kupata huduma hizo.
Floor ya kwanza.
Mwite Uchebe Maokoto.